Kitunguu swaumu chaweza kutibu uti wa mgongo. Ugonjwa wa uti wa mgongo unasababishwa na kushambuliwa kwa utando mwembamba unaofunika mgongo na urojo urojo ndani ya uti wa mgongo. Kimsingi, bakteria ama virusi vinavyosababisha uti wa mgongo wanaweza kuishi kwenye viungo vinavyohusika na upitishaji wa pumzi kabla ya kuanza kushambulia. Baada ya kuingia kwenye mfumo wa mtiririko wa damu, husafirishwa hadi kwenye uti ambako vinakutana na utando mwembamba unaofunika ubongo na uti wa mgongo na kuushambulia. Baada ya kufanya mashambulizi hayo, athari zinaweza kutokea ndani ya ubongo pamoja na kuvimba ubongo. Zipo aina nyingi za uti wa mgongo, lakini mara nyingi aina zinazotokeza mara kwa mara ni uti wa mgongo unaosababishwa na aina tatu za bakteria ambao wanajulikana kama Neisseria. Aina hii imekuwa ni moja aina kubwa ambayo hushambulia wengi. Dalili za uti wa mgongo kwa mtu mzima natofautiana kulingana na hali ya afya anayokutana nayo mwathirika, ambapo ni pamoja na umri ama aina ya uti wa mgongo utakaompata. Dalili zinaonyesha kwa watoto ni homa kali, kichefuchefu, kutapika, kukosa hamu ya kula chakula, kukosa usingizi na baadhi yao kuanguka kifafa ama degedege. Watoto wenye umri kubwa kwa maana ya kuanzia miaka 10 hadi 17, dalili zake ni kuumwa kichwa, maumivu ya mgongo, misuli kutostahimili mwanga wa jua ama taa. Kabla ya kutibu, ni vyema kwenda kupima hospitali ili kujua ni aina gani ya uti wa mgongo unaomsumbua mgonjwa. Kitunguu swaumu ni tiba bora kwa mgonjwa wa uti wa mgongo unaosababishwa na aina zote za bakteria, na kwamba kinachotakiwa ni kuwahi matibabu. Ponda punje 18 za kitunguu saumu hadi ziwe laini. Ongeza vijiko 3 vya mezani vya asali. Changanya vizuri kisha gawa mafungu matatu yanayolingana. Tumia mara tatu kutwa, maana ya asubuhi, mchana na jioni. Tiba hii ni ya siku 7. Kama una tatizo lolote la kiafya, fika katika kituo chetu cha kutolea huduma kilichopo Ukonga Mongo la Ndege. Tunamjali kila mgonjwa anayekuja. Tunatibu kutumia lishe na virutubisho vya asili. Ama unaweza kupiga simu namba 0745 900 600. Nyote mnakaribishwa.